Kiasi cha haja kuweza kupea marekebisho, lakini hapa wanapata pigwa mchezo huu nambari 280. Bandari FC yupo nyumbani siku ya leo. AFC Leopards Ingwe ya Matere yupo ugenini katika ligi kuu taifa la Kenya. Bandari siku ya leo wapo watajitoa kimasomaso na kuweza kufuata maelekezo ya walimu wao, lakini kuweza kupambana kwa zote 90. Ni mchezo mgumu, sio mchezo rahisi. Kila wanapopatana lazima kuwe na ushindani mkubwa. Hawaendei taji timu zote mbili, wala hawapo kwenye hatari ya kushushwa daraja. Ni katika mechi za kuhakikisha kuwa wanafikia malengo yao. Umeyari kuweza kupambana kwa dakika 90 na ziada kuweza kuzisaka alama tatu. Rest in peace Gilbert Andugu SG AFC Leopards. Alifariki SG, Secretary General wa klabu AFC Leopards, na asili yake pia ni hapa Mombasa. Ndio maana msafara wake ya milele. Endelea kupumzika. Kikosi chake Ken Odhiambo, mfumo wa 4-4-2, Faruk Shikalo atalindwa na Siraj Joseph Brian na Swale Pamba. Eneo la kati Geoffrey Ojunga, Fidel Clifford Uma na Robert Bejan, Alfred Monitanuyo na kanawaletea furaha kila anaposafiri mashabiki. Ken Odhiambo ndio kulia. Pilato wakati siku ya leo ni Eric Njogu, atasaidiwa na Churchill Omondi, Virginia Waithera na Duncan Ogosi. Lakini za mchezo wa soka ukisahau pasi na kusahau 18 ile ambayo ni akili yake. Fred Ambani, mwalimu wa AFC Leopards, amesalia na kile kile kikosi ambacho kilimpa alama tatu dhidi ya Mathare, lakini amempumzisha tu Christopher Koloti, nafasi yake imechukuliwa na Vibali, naye pia aliwahi kuvaa uzi kama mchezaji wa AFC Leopards. Ulipo, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Estadio de Mbaraki, karibu sana Mombasa County, lakini karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Bandari FC yupo nyumbani, AFC Leopards ni mgeni wa siku ya leo. Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025, raundi ya 32, mechi nambari 280. Hii ni sauti ya beki ya Sebirika Ali Salim. Nitakuwa nipo nayo sambamba kuanzia sasa mpaka tamati ya mchezo wa siku ya leo. Maulana tusimamie katika mapambano yetu ya siku ya leo. Mpigaji anatiwa Robert Onyango ambaye aliwahi kuipiga klabu ya Kariobangi Sharks pamoja na Wazito. Naletwa juu kwa juu, Lovae iliteleza kwanza, la pili ya Kenya akahakikisha imekaa salama kabisa. Aliona area yake Lovae, reaction yake ipo juu sana. Hakukuwa na mtu ambaye hata alikuwa karibu kule kupanda Bandari. Light akenda na mpira ule juu kupambana. Kwa pembeni mwingine ni striker. Walikuwa wanacheza na striker false nine. Sasa wanamleta ndani Christopher Koloti. Two changes wanafanya AFC Leopards. Lakini kwanza wanapiga sala kabla kuweza kuendelea mchezo huu. Pakubwa kwa haraka haraka, huenda ikawa ametolewa Victor Otieno Aguero ambaye alikuwa na jeraha, huenda ikawa amepumzishwa. Izadin Ramadhan Juma upande wa pili analetwa mchezoni. Mabadiliko ambayo pia nao wanafanya Bandari, ana uwezo wa kukari ball popote pale ulipo. Karibu tena kwa mchezo huu wa siku ya leo. Karibu kwa 45 za kipindi cha pili, 45 za lala salama. Yupo nyumbani Bandari, hana kitu mpaka sasa. Yupo ugenini AFC Leopards naye vile vile hana kitu mpaka sasa. Raundi ya 32, mechi nambari 280. Hii ni sauti ya beki. Jaribu kuondoka nao, Sichenje Ronald Bebeto mekataa, lakini bado oh, amekwenda mchuchu. My oh my. My oh my. Anaambiwa iweke kati hapo, wapime miguu 12. Tackle ya kuchelewa inafanya AFC Leopards wanapata tuta la penalti. Ronald alirudi mchezoni, Swale Pamba Swale akaivunga na kuivinga miguu yake. Ronald Sichenje Bebeto alikuwa tayari ameugusa mpira.
Bebeto. Swaleh Pamba had no chance. Ali, hakuna atakayesimama na wewe. Kila mtu abebe mzigo wake, kila mtu abebe msalaba wake. Brian Wanyama hana goli msimu huu. Je, ndio atafungua akaunti yake? Anakwana na Faruk Shikalo Waza. Brian Wanyama, oh! Amekataa Faruk. Faruk Shikalo Waza, sio poa. Ndivyo ilipopatikana tuta la penalti, wakakubali wakaiari penalti ipigwe. Upigaji haukuwa mzuri, hakuificha alipotakiwa kuweza kuificha, haikwenda mbali. Mali yake ya thamani aliacha wazi, wauni wameondoka nayo. Faruk Shikalo anaweka mchezoni Bandari, na inatamatika mechi ya siku ya leo kufuatia filimbi yake Eric Njogu. Ken Odhiambo ni kama bado hajaridhika na maamuzi yaliyofanywa, lakini Brian Wanyama aliaminiwa kuweza kuweka lile goli wavuni, lakini haikuwa siku bora kwake baada ya kukosa tuta. Faruk Shikalo anapewa sifa zote baada ya kuokoa penalti ile ambayo imewapa alama moja ya thamani. Kwake Fred Ambani ni moja ambayo atarudi nayo kule Nairobi. Sio kama kuweza kuzikosa zote, lakini sio bora kama kuweza kuzipata zote. Musa Undu na anaambia wenzake, it's football, good play. Sio mbaya, watarudi kule Lugari branch, watarudi kule Kasarani branch, watarudi kule Vatican, watarudi kule Gachie branch, lakini watarudi kule Kayole branch wakiwa na furaha. Huu ni mji wa Mombasa, kuingia ni raha, kutoka ni raha vile vile. Hakuna karaha siku ya leo. Imetamatika Bandari 0, AFC Leopards 0. Umekuwa nami beki asiyebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.